Moja kati ya stori kubwa ambazo zimekuwa zikizungumzwa huko Instagram wiki hii ni kuhusiana na Zuchu kuweza kuwa ni mjamzito wa miezi 5. Sasa swala hili liliweza kutokea mara baada ya Mbea Kerry Mastori kuweza kuzungumza kuhusiana na mastaa. Sasa hivi asilimia kubwa wamekuwa ni wanaweka siri sana, mambo yao yanaenda kimya kimya, tofauti na tulivyozoea miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Utakuta star mmoja ana jambo lake ama ana kitu chake atakuwa anakitangaza ama kukuweka public. Lakini miaka ya hivi sasa masuala mazima ya mastaa kuweza kuweka vitu vyao public imekuwa ni shida kweli kweli. Wengi tunasikia tu wamejifungua ama wamefunga ndoa baadaye, baada ya jambo kutimia, na hii ni kutokana na mabadiliko ya miaka ya kisasa na tabia mbalimbali ambazo watu wamekuwa nazo na huwa wanajifunza na kujirekebisha, maisha mengine yanaendelea. Sasa jambo kubwa ambalo watu wengi wana hamu ya kulijua na kulifahamu kwa undani wake zaidi ni Zuchu kusemekana kwamba mjamzito na anaendelea vyema kabisa. Na mojawapo ya jambo ambalo wambea mbalimbali Instagram wamekuwa wakilifuatilia kwa kina ni kujua Zuchu yuko wapi sasa hivi, kwa sababu inasemekana kwamba Zuchu hayupo nyumbani kwa Diamond Platnumz, yuko huko nyumbani kwa mama yake. Amerudi kuishi na ndugu zake kwa sababu ya kujitazamia ama kusikilizia maendeleo yake wakati huu akiwa ni mjamzito. Na moja kwa moja pia huwa inaeleweka kwamba mwanamke anapokuwa ameshika ujauzito, tena siku zikiwa zimesonga mbele na anakaribia kujifungua, huwa kuna kawaida ya kuwa na wamama pamoja na ndugu zake wengine wa kike kama kumpa assistance hivi, vijimsaada vidogo vidogo, haswa pale ambapo anahitajika. Lakini pia hata kuna zile clinics na kila kitu ambazo zinahitaji usimamizi wa karibu. So wanaume wengi mara nyingi tulivyo huwa tunaomba kwa upande wa familia za kike ama kwa upande wa familia zetu, ambapo kwenye watu wazima ndipo tunaenda kuwaacha wajisikilizie wakati siku zinazidi kusonga mbele. Sasa kwa upande wa Zuchu tumeona yuko nyumbani kwao kwa Mama Dangote ambako Diamond Platnumz ameweza kumpeleka Zuchu akajisikilizie, lakini pia tukaambiwa kwamba sometimes huwa anarudi nyumbani kwa mama yake. Yote haya ni katika mazingira tu ya hapa na pale katika ufanyaji wa mazoezi na kujisikilizia katika kipindi hiki ambacho Zuchu yuko mbioni kuitwa mama. Kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakitamani kuona Zuchu akipata mtoto na Diamond, sasa jambo ndo hilo hapo liko njiani, karibuni Zuchu anaitwa mama. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba Zuchu ukitazama muonekano wake umebadilika, na ndio maana anaogopa sana kujiposti posti bila filter kama zamani, lakini vile hata ule unene umeanza sasa hivi kubadilika badilika, yani ameongezeka kwa namna fulani hivi. So hayo ndio mambo ambayo Zuchu sasa hivi ameweza kuyaonesha huko mitandaoni. Mimi nikwambie kwamba kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha unagusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na habari pamoja na matukio kedekede kila siku.